Nimehifadhi mule, basi maisha yangu akaanza tena pale kwenye nyumba yangu mimi kama mimi sasa. Nikamia pale, ila mama yeye kupo bado anaendelea kukaa kule kule na nini na baba yangu ambao wakufikia, ila msaada ulikuwa unaendelea kama kawaida.
Unaenda kumsaidia mama.
Sasa nikaishi pale na nikapata mpaka mwanamke, yani demu, nikaanza nikaishi naye, ila pia yeye mwenyewe kwa hajui mimi nafanya kazi gani kubwa haswa.
Ikitokea amekuuliza ulikuwa unamjibu nini?
Nafanya biashara kwa maana mshikaji wangu wa Sauzi, yani ndio kwa watu wangu, ndugu zangu, watu wangu wa karibu sana.
Biashara za nje ya nchi.
Kwamba sasa huyo bro wangu yani sasa ni huyo rafiki yangu. Ikafikia sasa akawa kama ananichukua sasa, naenda naye hadi labda Sauzi wapi. Nikitaka yule kwamba nasafiri, natoka zangu, naenda mkoa mwingine, nakula bata, naweza katoka nikaenda Dar. Nakaa hata wiki mbili, mwezi, nakula bata narudi zangu. Ila kumbuka kama nilivyokuambia, nikiama na kimdoli changu
Au kiama kutokana na zile kila Jumanne.
kila Jumanne sasa ikawa ni lazima. Kwa hiyo nikijua kabisa kwamba natoka naenda sehemu nakaa wiki, lazima nitoke na kimdoli changu. Yaani sio kimdoli, nitoke na kazi yangu, maana nilikuwa na kazi yangu ya kuingiza mimi pesa. Kaendelea vile. Sasa kuna siku moja ilikuwa ni siku sasa kufanya hiyo hafla. Nilikuwa nimekwambia ya mzee. Nikawa nimealika sasa
Baada ya hiyo miezi sasa ambayo ulipewa kila baada ya miezi ulisema ni mingapi? 6.
baada ya miezi 6.
Ah, okay.
Ilienda vile, na kwa sababu nilikuwa sasa watu washaanza kuni, yani kifupi nikaanza kupata marafiki wengi, nikawa na marafiki sasa wengi. Na kila mtu sasa akanijua mimi ni nani. Kwamba nilinunua gari. Nikawa sasa na maisha ambayo ya hadhi fulani. Kwa hiyo nikawa na marafiki wengi. Kwa hiyo nikaalika siku hiyo rafiki zangu, nikafanya kama nilivyokuambia, nikaenda kufanya usafi kwa mzee, nikamkata nywele sehemu zote.
Sasa nataka kufahamu ni kwa namna gani ambayo ulikuwa unajua katika shughuli kama hiyo, maanake kuna wapishi pale. Wewe ulikuwa unatumia njia gani kuweza kuzikusanya hizo nywele na kuziweka kwenye iko chakula, hizo nywele sijui kucha na nini na nini na vitu vingine vyote ambavyo utakuwa unamsafisha. Ulikuwa unatumia njia gani kuziweka katika chakula? Na je, baada ya kuweka kwenye chakula inakuwaje kwaje sasa watu hawezi wakahisi bwana hapa, mbona kama nimetafuna nywele, mbona kama nimetafuna kucha fulani hivi kitu, yani vitu kama hivyo ambavyo kidogo vinaweza vikaleta utata, watu wakapata maswali. Ulikuwa unatumia namna gani vipi kufanya vitu kama hivyo na vikawa vikaenda sawa kabisa?
Yaani kifupi kwamba nilikupo natumia ushirikina yani. Kwa sababu nilikupo nishakuwa yani kwamba vitu vyangu vingi nafanya kishirikina shirikina. Kwa pale ulitumika ni ushirikina. Kuweka hivyo vitu nilivyokuambia, nywele, hizo kucha, na kiushirikina. Na hata pale ambapo mnakula kwamba wewe huwezi kujua eti hata kama huwezi kuona kwamba hii ni nywele au hichi ni kipande cha kucha. Hapana, wewe huwezi kuona. Kwa hiyo utasema wewe ukiona kabisa hiyo unaona hichi kitu cha biriani. Kwamba unaona hii ni nyama, unakula fresh. Ila mimi kwa sababu ndo nimetumia ushirikina, ndio nakuwa najua kwamba nini nimefanya kitu gani, au kama akiona kuna mshirikina mwingine ndio anaweza akaona. Au mtu ambaye kamshikilia sana Mungu ndio anaweza akaona labda hii ni nywele au hii ni nini. Lakini kwa macho ya kawaida huwezi kujua chochote. Na mimi nilikuwa natumia hivyo vitu kutumia ushirikina. Basi ikawa hivyo, siku hiyo wakaja vizuri, nikachanganya vizuri kwa mara ya kwanza sasa. Kwa mara ya kwanza kufanya hiyo part mzee. Kweli watu wakala, wakanywa. Kuna baadhi ya rafiki zangu wakalala vyumba vingine pale kwangu, wengine wakawa wameondoka kwa siku ile. Kwa hiyo sherehe ikaenda vizuri. Na pesa nikazi, yani pesa ndio zikawa zinazidi sasa. Nikitimiza sharti ndio pesa zinazidi kuwa nyingi. Ikifika Jumanne nikawa mimi naendelea na utaratibu wangu.
Utaratibu ndo kaa huo huo.
Ukawa ndio huo utaratibu. Ikifika Jumanne usiku mimi nakula mambo kwa mzee. Sasa yani ilinipelekea yani kwamba nikawa sasa kama ndo yani kifupi kama imeingia kwenye damu sasa, nikawa napenda sana ule mchezo.
Kabla ya hapo watu sasa nao wakawa yani katika kuwaalika pale pia watu nao unawaalika tu watu ambao unawafahamu marafiki zako au watu wote wa mtaani na vitu kama hivyo, yani mtu yeyote, yani hiyo free.
Alafu pia nimesahau, kuna kitu nilikuwa nimesahau. Yaani kwamba kuna watu zangu ambao maalum nilikuwa nawalika. Ila kwa wale majirani zangu wa karibu kwamba vijana vijana au watoto watoto hawa, Ilikuwa ni free kwa sababu mimi nilikuwa nataka faida, maana kuna kitu kingine ambacho watu waga waelewi. Kwanza wale yani kwamba wanaponawa pale watu kipindi wanataka kula na pindi wanapomaliza yale maji yale, waga mimi nilikuwa siamwagi. Yaani ile maji mimi nilikuwa na shida nayo.
Yaani pale watu wanapokuwa wananawishwa kwa ajili tayari kwa ajili ya kula, yale maji ambayo watu wamenawa yale, ndio wewe unayachukua
Nachukua nilikuwa na shida nayo. Yaani yale maji nilikuwa natumia kwamba unajua hivi viganja hivi vina siri kubwa.
viganja hivi vya mkono.
Hivi viganja hivi vya mkono hivi. Kwamba kuna wengine nini nachukua yaani tuseme riziki au nyota. Na kila mtu ana nyota yake. Unajua kwamba unavyoona wewe, anavyoona fulani fulani nani nani, yale maji yale ninavyochukua. Kwa hiyo mimi nakuwa natumia nyota zenu. Usione kijana mwingine ukutaka soma na madigrii lakini yupo tu mtaani. Kwa mazingira kama hayo yote nakuta sababu nyingine ni ndogo tu ya kupenda kudonsa donsa.
Tamaa,
Yaani kupenda sana chuya.
uroho.
Uroho mwingi.
Bwana, sehemu fulani kuna mchele pale, kuna mpunga mwingi sana, watu wao.
Watu hao mnakimbilia. Bwana, yani kiufupi bwana, tuache hiyo tabia nayo sio nzuri. Tamaa tamaa nyingi kama hivyo. Yani unakuta mtu unapoteza vitu vingi bila wewe kujua. Watu wanafanya vile na kuwa na akili yao, sio kisherehe kidogo nakimbilia. Unakuwa unapoteza kama hivyo, mtu anakupatia ajira kwa sababu watu wanabeba nyota kwa staili hiyo. Maana kuna staili nyingi za kufanya hivyo, ya kubeba nyota. Basi kaenda vile ile sherehe ikawa yani kwa mara ya kwanza ile sherehe ikawa imeenda vizuri. Na mimi nikazidi kupata pesa. Yaani kanazidi kupata pesa, pesa ikawa inaongezeka yani. Na ikifika Jumanne kama nilivyokuambia utaratibu wangu, mimi nakula mambo na ile issue ikawa imeshaniingia kwenye damu. Nikawa napenda sasa ule mchezo yani. Nikawa natamani sasa iwe hata kila siku. Ni nafanya vile, namwingilia kinyume.
Yaani isiwe kila Jumanne tena, iwe kila siku.
Yaani iwe hata kila siku, maana ilienda ikawa sasa paka nimezoea. Kana na raha sasa. Na kama unavyojua shetani alivyokuwa na nguvu. Unavyozidi kufanya maovu naye anazidi kukuzidishia, basi unazidi kukupagawa yani. Unazidi kuingiwa na yaani unazidi kuingiwa na tamaa yani. Kwa hiyo kila ninapofanya kwa yaani ninavyozidi kumtumikia na yeye anazidi kunizidishia. Kwa hiyo nikazidi kuwa na pesa, nikazidi kuongeza marafiki. Na kuhusu upande wa nilikwambia kwamba nilikuwa na mke na naye. Kuhusu upande sasa wa mke wangu, naye ilikuwa imeenda kwa sababu ile issue ilikuwa imeshaingia kwenye damu. Pia ilinipelekea sasa mpaka nikawa namforce sasa.
Kuna force kufanyaje?
Yaani nikifanya naye mapenzi, nifanye naye kinyume na maumbile. Nimemforce sana.
Ulikuwa tayari yani umezoea kiasi hicho.
Yaani kwa imeshaniingia kwenye damu, yani kiufupi nishaathirika kwa huo mchezo. Nimemforce akakataa. Yaani akawa anakataa. Sasa mimi kwa muda wote nilikuwa na pesa zangu. Kwa nabadilisha sasa wanawake. Chukua nikiforce kikataa naachana naye. Chukua kiforce kikataa naachana. Nikawa na sasa nabadilisha kama nguo wanawake.
Kwa atakaye kataa wewe kwako basi tena.
Ana issue tena.
Kwa wale atakayokubali ndo unaenda nao sawa.
Naenda nao sawa. Ilifikia kuna mmoja huyo sasa nilikuwa tumeenda naye damu sasa. Ndio mwisho siku paka
Naye alikuwa jini, naye mtu wa laana.
alikuwa ni mtu wa kutenda
Anapenda hayo mambo.
alikuwa ni kifupi na yeye, alikuwa ni mimi na yeye tulikuwa ni akili yetu moja au damu yetu siwezi endana naye, mtu wa kupenda mambo hayo. Ndio ambaye sasa nikaa naishi naye. Kwa hiyo ilienda vile, nikawa kila Jumanne ratiba yangu ikawa hiyo, nafanya hivyo. Nikawa sasa nimefungua mabiashara mpaka mamangu naye nikaa nimemnunulia nyumba. Akawa anaishi maisha mazuri. Yaani kifupi nilikuwa na maisha mazuri sana. Kwa namiliki sasa pesa. Kwa nafika stage sasa nachukua mkoko wangu naenda kumtembelea mganga na mkoko. Mtembelea nampa hai nini mganga na furaha. Yaani kifupi nilikuwa naishi kwa yani na furaha yote.
Kila kitu kilikuwa kinaenda sawa.
Kila kitu kinaenda sawa
Masharti yote unayafanya kwa wakati.
kwa wakati.
Tena ukataka upitilize, isiwe kila Jumanne, iwe kila siku.
Yaani nilikuwa natamani iwe hivyo, yani kila siku, maana kwa jinsi ilivyokuwa imeniingia kwenye damu. Sasa ile issue ilienda, na kumbuka kadri ya siku zinavyozidi kwenda ndio ile issue inazidi kuniingia kwenye damu. Kwa maana kwa sasa nazidi kupenda, nikaona na sasa ni kawaida. Na ile issue ilienda, nilipofanya ile hafla ya kwanza, ikapita hafla ya pili, hafla ya tatu, nikawa nimefanya vizuri. Hafla sasa inayofuata ya nne hiyo, kuna rafiki zangu sasa ambao marafiki ambao nimeongeza sasa. Kuna baadhi ya marafiki zangu walikuwa ni watu wa kuomba omba.
Sasa katika kualika wale walikuwa ni wawili. Wanapenda sana kuomba omba. Ila kwangu mimi ilikuwa ni nzuri pamoja na kuomba kwao. Kwa sababu mimi sio mchawi labda useme uchawi wangu mimi natumia Yaani walikuwa ni watu wa imani, watu wa dini.
Haya ni kuomba kiimani. Watu wa dini
Ila nikikaa nao ni watu ambao naenda nao fresh, biashara nafanya nao vizuri. Kwa hiyo pia nimewalika katika watu niliokuwa nimewalika. Afra hiyo vitu vyote vilienda sawa. Nilifanyia usafi mzee, nikafanikiwa nikachanganya vizuri kimazingira yangu ya kishirikina. Kweli watu wakawa wamenawa kama inavyotakiwa. Ila sasa kabla ya kula wale watu waliomba wafanye waliomba kwamba wao wafanye maombi wao.
wao wenyewe.
Sasa katika kufanya maombi, wamefanya maombi katika kula, wale wawili sasa ambao nilikwambia wana imani, yani watu wa kufanya sana, yani watu wa kufanya sana ibada, wale ndio walifanikiwa kuona. Yaani ndio watu wa kwanza sasa kwanza kujua kinachoendelea, ni kwamba na sio kujua kila kitu, ni kwamba kuona kwamba haviko sawa.
Kuna vitu haviko sawa. Waliona nini wao
Wao waliona zile kucha na zile nywele kwenye chakula baada ya kufanya maombi wao.
kwenye chakula?
Ila baada ya kufanya vile, na mimi yani kitu chochote kikitokea cha tofauti, mimi nakuwa najua. Yaani nakuwa naelewa kwamba hapa sasa hivi kuna kitu cha tofauti ambacho kinatokea au kuna tatizo ambalo linatokea.
Na imagine kila baada ya miezi 6 ndo unafanya hiyo shughuli, na kila baada ya miezi 6 ndo unamfanyia usafi yule mtu.
Yeah.
Ndani ya miezi 6 kama ni nywele unajua zinakuwa nyingi sana. Kichwani za wapi zote zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo ukija ukizifanyia usafi maanake kuna lundo kubwa sana la nywele. Ulikuwa ukiziweka zote.
Nilikuwa nachota, na sio zote, ila nilikuwa nachota kiasi naweka.
Unafanya kwa mtindo upi? Unanyunyizia hivi madi itapae kwenye chakula chote. Itapae.
Hapana. Kwanza nilikuwa naweka kiushirikina. Sio kama unavyosema tu kunyunyizia hivi. Kiushirikina kuna dawa nilikuwa nafanya nikichanganya nazo, na kuna maneno nilikuwa nikiongea katika chakula kile ninachopika. Kwa unakuta wale wapishi wao labda wanaweza kaona labda ni kimoja cha labda wanaopika, na wanaweza kusema labda ni kiungo. Kwa mfano labda niseme sijui nini. Wao wanaweza kufanya labda nikafanya vyovyote wakaona labda hii chumvi. Wanachanganya, kumbe ndio wao wenyewe wanachanganya bila wao kujua kwamba wanachanganya ni nini kile. Umeona? Na katika yani kifupi huwezi ukaelewa, na chakula kinachopikwa pale ni kingi. Maana nilikwambia kwamba wale wazee kudonsa donsa pia wa mtaani kwamba
Watu wako wengi ya. Na ni utaratibu si unakuwa umefahamika bwana, ule pale nyumba fulani.
na mpaka jina nilipewa ni Mdoni, nilikuwa naitwaga Mdoni.
Mdoni.
Mdoni. Kwa kinaona Mdoni vipi?
Ilikuwa ni pilau au ilikuwa ni nini?
Mzee ni biliani, yani inapikwa biliani, yani uchague wewe.
Wacha bwana, biriani.
Kama wanavyosema wana Simba pila biliani. Kwa watu walikuwa kuna kitu cha biliani. Kwa sababu na ule msosi ulikuwa unapikwa mwingi sana, kwa hiyo sio rahisi mtu kuona. Na pia kwa macho ya kawaida huwezi kuona. Kwa hiyo watu wale wawili nilikwambia rafiki zangu wa kwanza, wao ndio kwanza kuona kile kitu. Kwa hiyo mimi ni voice tu, kuna tatizo linatokea. Nikabidi sasa niwafuate. Nikawavuta pembeni, nikauliza, nikawaambia sasa, ndugu zangu vipi, mbona naona kama sasa nikaanza kama kujihami na kuwatoa nje ya mchezo kwamba wasiendelee kuelewa, yani wasizidi kujua vitu vinavyoendelea. Chakula tumeona kuna vitu vya tofauti pale. Basi achaneni nacho. Nikavuta ni kwamba nikatoa kiakili. Acheni nacho na mambo yao, acheni tutaongea vizuri. Nikawa nimetoka kiakili wale rafiki zangu wawili. Basi sawa.
Wengine wanaendelea kula tu, hawana habari, wanafurahia tu.
Wengine wanafurahia, nafurahia na biliani.
Tamu balaa.
Unaweza kuchukia biliani ndugu yangu?
Naye mwenyewe ulikuwa unakula au wewe ulikuwa unaona?
Hapana. Nyinyi mnaweza mkaona mimi nakula, lakini mimi ni kwa siri. Siruhusiwi kwanza kula. Sharti lilikuwa hilo. Basi kweli ile hafla ilienda mpaka muda ukafika muda kwamba wa kupumzika sasa. Muda wa kupumzika ni kwamba muda wa kufika kwenda kulala. Kuna baadhi ya rafiki zangu kama nilivyokuambia, kuna wengine ambao rafiki zangu sana waga wakijaga pale wanakuja wanalala pale pale nyumbani. Na kuna wengine waga wanaondoka. Kuna wengine wakawa wameondoka na vijana vijana pale mtaani wakawa washaondoka, wale ambao wanalala sasa. Maana nilikwambia nyumba yangu kuna vyumba vinne, kimoja ambacho namweka mzee, kimoja nalala mimi, kwa hiyo viwili vinabaki free. Sasa pale kwa siku hiyo walikuwa wamebaki rafiki zangu sita, yaani rafiki zangu watatu na kila mmoja na mpenzi wake. Ila huyo mmoja katika kubaki, huyo mmoja na mpenzi wake katika kubaki. Mimi yani naingia ndani yeye, yani kifupi kwa sina taarifa naye kama anabaki.
Anabaki na shemeji yangu sasa ambaye ni mke wake yeye. Sikuwa na taarifa naye. Umeona? Na kuna kitu ambacho nilikuwa nimesahau. Ile shughuli ya hii shughuli sasa ambayo sasa hivi nikwambia hiyo hii party sasa ambayo ilikuwa imefanyika. Ilikuwa ni party imefanyika Jumatano. Siku ya Jumanne ambayo ni siku yangu ya kupiga mambo yani, ya kufanya kazi yangu. Ile siku ambayo nilikuwa nimeingia ndani, nilikuwa nimefungua mlango, sijui milango yetu sio kama milango ambacho chumba ambacho kile umekiona ambacho nakaa sasa hivi. Una kitasa sio unapiga kufuli. Hapana. Nilikuwa naishi kwenye mjengo ambao yani sio nikwambie yani unagusa tu kitasa tu yani.
Unapenda kugusa tu kitasa.
Unatekenya wenyewe nakwambia unatekenya tu. Upo ndani mzee. Kwa hiyo siku ile nilikuwa nimesahau kufunga nini, nimetoka na funguo vizuri kwamba kwa akili yangu nilikuwa nimejua nimefunga mlango. Ila wife wangu nilikuwa nishamwambia kwamba usiku ingia huko. Alikuwa ana treat anajali kuhusu swala hilo. Japokuwa alikuwa anahoji sana kuhusu kile chumba, nikakwambia nimeshakwambia kama huwezi kukaa ndani ya nyumba hii safari.
Ubembelezi wewe.
Asinaga kubembeleza bro.
Pesa inaongea.
Pesa inaongea pia mdoni kama mimi nilivyokuwa mdoni kwa kipindi kile, yani kwa sijana wao kwa wananijua kwamba sinaga mambo mengi. Basi kama vile kwamba nikawa nimesahau kufunga ule mlango. Na ule rafiki yangu ambaye nilikuwa sina taarifa naye sasa. Hapo kwamba mimi nilijua baba kaondoka, kumbe alikuwepo. Wale wengine kwa nimewacha sebuleni pale wamekaa, ila nikamwambia kwamba ukitaka kujisikia kupumzika, utapumzika chumba hiki. Huyu mwingine nikampa chumba chake, kujisikia kupumzika, utapumzika chumba hiki. Mimi naingia pamoja ndani kwa wife, maana wife wangu alikuwa ashatangulia ndani. Kwa hiyo nikawa nimewacha wale pale. Kumbe yule mwingine nikajua kaondoka, kumbe alikuwa bado yupo nje. Kwa alivyoingia ndani moja kwa moja, wale wengine wakamwambia kwamba kaenda kupumzika ndani na shemeji. Kwa hiyo wale wengine wakajua kwamba kile chumba kingine kwamba hakina mtu. Kwa akamwelekeza, ila kuna chumba kipo free kile, naona hakuna mtu yote alioingia, unaweza ukaenda. Kwa hiyo yule rafiki yangu sasa akaingia na shemeji yangu, ila kabla hajaingia huwa anashika tu mlango. Nishakwambia tatizo lolote ambalo kabla lijatokea, ambalo linatokea, yani linakaribia kutokea, mimi kuna hali fulani ambayo inakuwa inaniingia ndani ya mwili wangu. Basi ile hali ghafla kama imeniingia nikiwa nafanya mapenzi na wife. Tena kama anavyofanyaga kwa mzee kinyume na maumbile. Lakini ile hali ghafla ikaniingia. Kwa hiyo nikashtuka.
Kashtuka.
Kwa hiyo ile hali ya kuvaa nguo chap chap mpaka kutoka kufungua mlango wangu kwenda kuwahi pale. Yaani mpaka natoka kwenye mlango wangu nafungua tu. Naangalia tu kwa mlangoni pale nakuta ndio sasa ndio wameshafungua, ndio wanaingia sasa, ndio wameingia. Na ile hali ya kuingia tu. Mimi sikutaka kufanya tena makosa. Nikajiongeza pale kiume haraka haraka nikafunga ule mlango kwa nje.
Kwa nje.
Nikarudi ndani chap. Nikachukua dawa yangu ile ambayo dawa nilikwambia kwamba kuna dawa ambayo nikikupulizia kwamba unaweza kuwa kama zezeta ni sasa hivi.
Yeah, ujielewi.
Nikachukua dawa yangu kwa nilichokifanya pale nikafungua ule mlango, nikaingia ndani mule kwenye kile chumba ambacho mzee ambaye kaingia rafiki yangu na shemeji yangu, nikawapulizia. Kuwapulizia wakawa nao wamesizi. Wamekaa sasa hali ya yaani wapo nao kama mazezeta. Kwa muda ule hafanyi kitu chochote. Nikafunga mlango. Baada ya kufunga mlango nikawa sasa nimechange. Maana yaani kifupi walikuwa wameniharibia kazi, yani kazi yangu, maana mimi nilikuwa nasema ile ndo kazi yangu.
Walipoingia mle ndani walimkuta mzee.
Wamemkuta mzee. Kwa sababu ilikuwa ni sharti. Kwa mtu mwingine hivi, yani kama ndo labda napita naye sasa labda hivi. Kwa mtu mwingine hivi huwezi hata kama nikishika kimdole huwezi kuona kwamba mimi napita na nani. Ila kwa mtu ambaye una macho, nikisema macho namaanisha labda ushirikina au una imani ya kweli, labda mtu wa ibada sana, unaweza ukaona. Kwa lakini sasa kwenye kuvunja sharti kwamba ukiambiwa yani mtu yote asiingie chumba fulani, atakapoingia ujue lazima amuone, ni lazima atamuona tu. Kwa hiyo walivyoingia kivyote walimuona. Yani walimuona. Kwa hiyo ndio maana nikatumia akili ya kwenda kuwapulizia ile dawa kwamba wapoteze moto. Nikapulizia ile dawa wakawa wamesizi sasa wale. Wamekaa sasa yaani hawaongei, hawafanyi chochote. Wakawa wametulia tu wananiangalia. Nikatoka nikafunga ule mlango. Yaani wakawa wamenivuruga sasa kama nikaa kama nimedata fulani yani. Nikatoka pale wale wenzangu, ah vipi? Nikamwambia tu na wale kwa kutoa hofu nikamwambia, fresh kwamba walikuwa wameingia wale, nilikuwa nimeenda kuongea nao kwamba wawe na amani tu. Ah sawa. Nikafunga ule mlango kwa nje, nikawa nimetoka, nikaingia zangu ndani. Kwa wife nikamwambia nipo nje, nikamwambia wife nipo nje. Vipi? Nikamwambia nakuja, nikatoka zangu nje kabisa ya nyumba. Nikawacha wale nao wakakaa muda fulani, wakawa wameingia kupumzika. Kwa sasa pale kana nawaza kwamba inakuwa kuwaje yani. Maana kama sharti nishalivunja.
Na hakutakiwa kuona, hakutakiwa mzee kuonwa na mtu yoyote, na wale tayari wameshamuona.
Washamuona. Na kumbuka nilikwambia kwamba mganga aliniambia kwamba endapo siku yote itakuja nitapoteza kile kimdoli au nitakuja nitavunja sharti ambalo mtu yote ataingia mule kwenye hicho chumba na kufanikiwa kumuona mzee, basi ndio itakuwa ndio, yani nitakuwa ni ndio mwisho tuseme wa maisha yangu. Kwamba ile mizimu lazima itakasirika na itabidi nitoke mimi.
Yaani wewe ndo mbadala, hakuna option.
Ni mbadala, hakuna option nyingine.
Kawa na mawazo sasa.
Kwa yani nikawa na mawazo na kwa muda ule ule nikasema sasa kama ndo hivi imekuwa hivi na kweli inakuwa hivyo kwamba sitoeleweka kule kwa mganga. Sasa si bora hata ningechagua punje kuliko ina maana yote niliyofanya afu ndo leo ndo mwisho wangu. Yani
Muda mchache umeona.
nimeona muda mchache alafu yani imekuwa yani sikuwa sawa kwa kweli kwa siku ile. Nikakaa nikatafakari pale, sikuweza kupata usingizi na hata wife siku yani akatoka nje, alifuata vipi? Yani nikamtimua, nikamwambia niache na mambo yangu. Siko sawa na waga wananijuaga, nimekwambia kwamba alikuwa ananijua mdoni, nikiongea kitu changu yani kauli yangu ni moja. Sitaki kurudia. Kweli yule mwanamke akawa ameondoka. Nikakaa nikatafakari pale, nilikaa mpaka alfajiri, yani saa 11. Sikuweza kuingia ndani kulala, kana mawazo yangu. Kaa mpaka asubuhi, yule wenzangu akaamka, kweli akawa wameondoka. Kufika asubuhi pale nikamwambia wife mimi natoka. Nikatoka sana ufunguo wangu. Katoka pale moja kwa moja mpaka kwa mganga. Kaenda kwa mganga kaanza. Kufika pale kwa mganga tu, kamkuta mganga kwanza kachange. Yaani kabadilika kabisa, yani kabadilika, yani mpaka akawa anatisha sasa.
Wakati huo unaenda kwa mganga, wale watu umewacha mle mle ndani.
Wale watu nimeacha mule mle ndani. Kwa sababu sikuweza kufanya kitu chochote mpaka kufika kwa mganga. Yaani mpaka nifike kwa mganga. Ndio maana nikaenda mpaka kwa mganga. Kufika pale nikakuta mganga kachange. Yaani anatisha, yani ukimwangalia anatisha, yani amebadilika mganga.
Hayuko kawaida.
Haiko kawaida hata kidogo yani. Nikaenda pale kapiga magoti nikaanza kumuomba. Nimemuomba sana mganga kwamba mganga nisaidie. Nisaidie mganga. Kweli nimekosea masharti lakini mimi nahitaji kuishi. Na bado utajiri mimi nautaka yani. Kivyovyote kwa hali yoyote mganga nakuomba nisaidie. Mganga akasema bwana hakuna chaguo lolote. Kwamba wewe ni mtu wa kufa kufa. Labda twende kwenye mizimu. Nikaongea nayo. Na kwa sababu mganga alikuwa ananipenda sana kwamba nilikuwa naishi naye vizuri kama kijana wake. Akaniambia twende kwenye mizimu kaongea nayo, lakini sidhani hakuna chaguo lingine zaidi ya wewe kufa. Na nilikwambia. Kwa hiyo ikabidi nitoke naye pale. Na usafiri wa mganga kama nilivyokuambia ni fisi tu, usafiri wake wa mganga wangu mimi. Kapanda fisi tukaenda mpaka kule. Kufika, yani kufika tu kwanza kule. Mganga kwanza kuongea na mizimu, yani ile mizimu kwanza sikuwahi kusikia ikitoa sauti kama zile zilikuwa anatoa. Yaani mfano wa radi, yani ukawa unaongea kwa sauti ambayo mpaka mimi sasa nikawa naumia masikio.
Zito
Nzito inaongea ni kwa yani kwa inaunguruma ni kwa hasira.
na unguruma.
Mganga kaomba sana pale. Kaomba kaomba kaomba. Huku wanaomba kwa sababu nashindwa kuongea jinsi alivyokuwa anaongea kwa sababu kama nilivyokuambia alikuwa anaongea lugha yani lugha ambayo mimi kwa sielewi kwa mganga. Kanisaidia sana mganga kuomba pale. Mwisho wa siku mganga akaniambia kwamba umeeleweka, umesamehewa, lakini umesamehewa kwa sharti moja tu. Sina chaguo. Kwanza wale watu wawili mule ndani inabidi wafe. Inahitajika yani kwamba damu yao. Na pia yani kwamba ni lazima nimtoe mama yangu. Yani mbadala wangu mimi sasa awe mama yangu mzazi.
Afe mama.
Afe mama yangu. Kweli haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu na nilivyokuwa naishi na mama yangu, nilikuwa naishi naye vizuri afu sikuwahi kufikiria kwamba itakuja tena option kama hiyo. Maana hata mara ya kwanza kwenye kuchagua option ya kupata utajiri pia mama alitajwa kwamba ilibidi hivyo hivyo nimuue. Na ndio hapo ujue kwamba mtangazaji, kwamba ujue kwamba vitu vya ushirikina au ibilisi ana nguvu sana, alafu yani kifupi tumwepuke.
Yaani anatumia njia nyingi sana kukulaghai, lakini mwisho akuharibu, anakuvunja vunja, kwa sababu kama mwanzo kweli ulikataa kumtoa mama, lakini ona sasa hivi option iliyobakia kama sio wewe ni mama.
Nguvu njia nyingi sana kukulaghai mali tu atimize lengo.
Kwa hiyo umeona ya baba umefanya na ya mama pia unafanya. Sijui labda kwa mbele inaweza ikafanya na ya punje pia.
Alafu na yani kifupi haikuwa hakuna chaguo zaidi ya kumtoa tu. Kama unajua siku zote na kwamba mtu inabidi kwanza, cha kwanza kabisa kabla ya yote unatetea nafsi yako.
Kwa mimi kivyovyote kwamba kwa jicho langu niliona kutetea nafsi yangu ndo kila kitu. Kwamba maisha yangu mimi ndo kila kitu kuliko hata maisha ya mtu mwingine yoyote yule. Na kwa sababu ilikuwa ni amri, kabidi nikubali kumtoa mama. Basi mganga akanipa dawa. Akaniambia hii dawa nenda nayo nyumbani kwa mamako. Yaani kuna dawa fulani alikuwa amenipa nyeusi nyeusi. Aliniambia nichukue kitu chochote tu kama labda chakula, nichukue nifike nampelekea zawadi afu nimpe, najua atakula. Atakapokula ataumwa, itakuwa ndo sababu kwamba sababu yake kifo chake kama kinampelekea labda kwa kuumwa kwa ugonjwa fulani. Kweli sikuwa na jinsi, na walikuwa na uwezo wa kumuua wenyewe kule kule. Ila walifanya hivyo kwa sababu yani kwamba ni uchungu ndio, yani uchungu niingie vizuri kwamba ionekane nimemuua mimi mwenyewe kwa mkono wangu.
Ushiriki wewe.
Nimeshiriki, ndio maana wakafanya vile kunipa ile dawa. Kweli nikatoka pale mpaka nyumbani kwa mama. Kwa nimeenda nikachukua mama mamangu alikuwa anapenda kula baga kipindi kile. Kaenda nikamchukua.
Akawa mama wa kishua sasa.
Akawa mama, sasa mama mwanae Doni, mdoni. Lazima abadilike. Kweli nikamchukulia pale. Ila kwa kweli kwa upande wa mamangu ilikuwa inaniuma. Iliniuma sana yani. Ila sasa nilikuwa sina chaguo, nikachukua nikachanganya na ile dawa nikampelekea. Alipokula kwa muda wake, sikujua alikula kwa muda gani. Ila kuanzia kesho yake nikasikia mama kwamba anaumwa sana. Anaumwa tumbo, tumbo linamuuma sana. Ilimpelekea kuuma kwa siku mbili tu. Ikawa ndo sababu ya kifo chake.
Kwa mama naye akawa amefariki.
Mama naye akawa amefariki.
Kunusuru wewe roho yako.
Kwa usulu yangu mimi. Na wale ambao nilikuwa nimewafungia pia mganga akawa amenipa dawa. Nikienda na wale sio kwamba eti wamekufa kwamba wamekufa yani isini kwambieje maneno. Yaani wale kwa wamepotea.
Kwa huko kwa maisha ya kawaida inaonekana umepotea.
Yaani wale kwa wamepotea kabisa yani.
Mama yako si alionekana amekufa kabisa katika maisha ya kawaida, huko watu wamezika na msiba. Kwa wale ambao waliingia mle ndani na hawakutoka tena. Kwenye maisha ya kawaida walikuwa wako wapi, nini huko? Watu walifanya utaratibu gani? Walijua wako wapi au walijua wamekufa au walijua vipi?
Wale baada ya kutoka pale, wale watu wawili sasa. Nilisema walipotea, nilikuwa namaanisha kwamba wale sikumilikishwa mimi. Ila walirudi, wale walirudi kabisa jimba, walirudi kabisa kwao katika maisha ya kawaida, na kaonekana kabisa siku mbili tatu wakapata kama safari.
Hawaonekana kabisa wamerudi katika maisha ya kawaida.
Yaani katika mganga alitengeneza kama amepata safari na wakapata ajali. Wakapata ajali na wakawa wamefariki hapo hapo. Na alikuwa na mtoto wao pia. Wakafariki mpaka na mtoto wao.
I see.
Kwa wale wakaonekana kama wamefariki, lakini wale wakawa wamepotea, ni kwamba mimi sikukabidhiwa kwamba kuwa nao. Ila upande wote wakawa wameenda na maji.
Kwa wote wakawa wameenda na maji.
Ila mama pia akawa amefariki.
Na mama pia akawa amepotea.